Yamelima heka moja moja na kata zote zimelima heka mbili mbili. Miradi hii ya alizeti tumedhaminiwa na Mheshimiwa Munde Tambwe. Kwa hiyo malengo yetu ya UWT kama alivyosema mwenyekiti wetu wa taifa kipenzi chetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tujiimarishe kiuchumi. Na sisi jumuiya ya UWT tumeanza sambamba na mwenyekiti wetu wa UWT mkoa wa Tabora, mama yetu Mwanne Mchemba, tumeanza kukagua miradi kabla ya wewe kuja. Tumeshatembelea wilaya ya Kaliua na miradi tumeikuta iko vizuri. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakuomba sasa ukague mradi ambao utawakilisha miradi yote ambayo ipo kwenye makata ambao utawakilisha mradi huu. Lakini hapa tuna heka moja na heka nyingine iko hapo mbele kidogo. Tunachokuomba, hii heka moja itawakilisha mashamba yote.
Kazi tuliyokuwa nayo kwa sasa ni malezi ya watoto. Mheshimiwa, malezi ya watoto yameporomoka sana. Sasa hivi wakina mama unavyowaona wako bize na mambo, yani wako na pilika za ujasiriamali. Malezi ya watoto yamepungua. Mpaka sasa wakina mama turudi kwenye malezi ya kuwa karibu na watoto, kwa sababu watoto sasa hivi maadili haya, wamesema mjumbe wa NEC, hakuna watoto wanaokwenda shule. Lakini nikiwauliza hapa kwa mara ya mwisho, nani ambaye anajua tarehe ya mwanae kama alikuwa au kavunja ungo? Nani? Hamna. Hamna. Nani anajua? Lakini zamani kwa maadili mema wakina mama walikuwa wanajua tarehe za watoto, wanamuona dalili amebalehe. Lakini sasa hivi wakina mama mko bize sana. Mimi niwaombe mama zangu, mrudi kwenye maadili ya zamani, mkae pamoja na watoto ili mjue shida zao. Sasa hivi.
Kwamba mmesema tumeelekezwa tufanye mambo yanayoweza kuwasaidia uchumi kwa jumuiya mbalimbali. Tumeona mashamba yenu ya alizeti, mmetekeleza hilo. Lakini tumeelekezwa tukague miradi na kutoa ushauri katika miradi inayotekelezwa kufuata ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025. Tumetembelea barabara pale Usoke, nimetoa mawazo yangu pale na wapongeza sana kwa kuandaa ratiba hiyo. Lakini tumepewa katika ilani, tumeelekezwa mambo mbalimbali katika afya, na kwenye sherehe hizi tumeelekezwa tuijali jamii. Nanyi mmepanga kwenye ziara ya sherehe yenu kwenda kuwatembelea akina mama wenzenu, hususan waliojifungua kwenye hospitali yetu ya wilaya. Tumeona vijana waliojifungua, na mimi nilikuwa nawauliza, wewe huyu mwanaume huyu mwanamke? Mle ndani wanaume walizidi, wanawake wakawa wachache. Kwa hiyo iko shughuli mle kliniki nayo. Kwa hiyo niwapongeze hilo. Tumetoa zawadi. Mkuu wetu wa mkoa utufikishie salamu kwa watumishi wa halmashauri. Tulikuwa na mtendaji mkuu wa halmashauri, mkurugenzi na daktari na wasaidizi wao, pamoja na kuangalia na kuwapa pole wagonjwa, lakini daktari alitupeleka kwenye chumba cha vifaa vya kisasa ambavyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya sita, mama yetu Samia Suluhu binti wa Hassan ametuletea wana Urambo. Ametuletea x-ray mpya ya kisasa yenye mitambo ambayo wewe ukishapigwa picha una hiari kumwambia daktari, nataka picha yangu iingie kwenye simu yangu, inaingia pale pale. Kwa hiyo unapima kama ni mifupa, kama ni moyo, kama ni maini, kama ni utumbo una madonda au umejikunja, mashine ile sasa unapiga pale pale na unapata majibu pale pale. Unapata majibu wewe na daktari anayekutibu chumbani kwake kule kwenye meza anayaona majibu bila kwenda naye x-ray.